Kusema pole sana na safari pamoja na safu yako yote. Mimi mwenyewe alipoongelea swala la umeme limenigusa. Umeme mama yetu Samia kwa mambo yote kiukweli ukweli mwanamke anapambana. Tumeona na tunaendelea kuyaona. Lakini upande wa umeme, mimi nipo kijiji cha Mahenje ndani ya kitongoji cha Ilonga. Wasavea umeme walipopita wamechukua kidogo tu, yani barabarani, lakini ndani hawajaingia. Tulipokuwa tunazunguka na mwenyekiti kuwaonyesha nyumba kwa nyumba, tulifika mahali ambapo hata nusu ya watu bado, wakadai hapa ndo mita zake ambapo ndo mwisho. Sasa hilo kwa kuwa ni wengi tuliobaki limetumiza na limetutesa, kwa sababu mama yetu Samia amesema umeme uende ndani hata vijijini uingie.
Kidogo hivi. Yuko alikuwa anatakiwa kuwa ameshakamilisha sasa hivi kwenye vijiji vyote 127, lakini mpaka tunavyozungumza mpaka sasa hivi hajafika hata nusu ya vijiji 127. Kwa hiyo tunaendelea kuangalia, na sasa muda wake umeisha na anaomba kuongezewa muda. Kwa ndio tunapambana hapo. Kwa sababu Mama Samia ameshatoa hela, wewe jenga utalipwa, una matatizo gani? Kwa hiyo yani ni changamoto kubwa ambayo tunaendelea kupambana, lakini tutakuja kuona sasa kwa huku ni yupi yuko upande wa huku ambaye ameishia kwenye zile mita na mpango ukoje. Watu ambao wenzetu wa TANESCO na tutakubaliana namna gani ya kuwafikia wananchi wote. Ndugu zangu wananchi, mimi nawashukuru. Nawashukuru sana, lakini naendelea kusisitiza muendelee kushirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi. Msiachie serikali pekee yake. Asitokee mtu akawadanganya. Na wasii kwa jina la Mungu, ili miradi hii iweze kuwa na tija na iweze kutusaidia. Sawa ndugu zangu? Mwisho kabisa, tuendelee kulinda watoto wetu.